Basi ndio tutaamini. Maana sasa mnaongea tu. Muone kitendo, muone na sababu na ushahidi. Wasomi mnasema nini? Ushahidi. Evidence sio nini? Evidence. Tuone evidence. Acheni maneno maneno. Evidence miona? Tuone evidence itumwe ndio tutajua kweli mdogo wetu ulitudhalilisha. Evidence hamna, mnaongea nini? Kaeni kimya kwanza muone evidence imetoka. Mtakuja kuzalilika. Kama hakuna basi acheni fujo, acheni fitina na majungu. Mdogo wangu hajafanya chochote, mdogo wangu msanii mkubwa na mwamba. Mwamba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nimelazimika mwana Has_Billion kuileta exclusive interview sehemu kidogo ya kile ambacho Dotto Magari alikizungumza baada ya kuona mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa anashambuliwa na baadhi ya mashabiki ambao wao hawampendi, lakini pia kukiwa kuna baadhi ya doubts za baadhi ya mashabiki ambao pia wamekuwa wakimpenda mwanamuziki huyo Diamond Platnumz mara baada ya Rukamba kufanya exclusive interview, lakini pia mara baada ya video kadhaa kuvuja kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamchafua na zinaelezea skendo za mwanamuziki maarufu duniani ambaye anafahamika kwa jina la P Diddy. Sasa Dotto Magari ameulizwa, je, unahisi skendo ambazo P Diddy zimemuandama zinaweza pia zikawa ni sehemu ya skendo ambazo zinaweza kumuandama pia mwanamuziki wetu Diamond Platnumz kwa kumuingiza kwenye moja ya makundi ya watu ambao walifanikiwa kufika nyumbani kwa P Diddy? Likawa ni swali. Kwa upande wa Dotto Magari amekuja na majibu yafuatayo. Haiwezekani. Ni jambo ambalo haliwezekani, na haliwezekani kwa sababu kama mdogo wetu angekuwa na yeye ameingia kwenye hizo level za skendo ya P Diddy, basi kungekuwa na matokeo mengi makubwa ambayo kila mmoja angeyashuhudia na kila mmoja angekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamejionea yale yaliyojitokeza kwa wengine yakiwa yanajitokeza kwa mdogo wetu pia. Ikawa ni miongoni mwa vitu ambavyo yeye alivijibu wakati anaelezea kwamba hiyo ni skendo ambayo haiwezi kumhusisha mdogo wangu, akimzungumzia Diamond Platnumz. Baada mimi kuweza kuipokea hii, nimelazimika pia kuweza kuisogeza kwako usikie namna ambavyo Dotto Magari alikuwa anafunguka, lakini pia na wewe usisite kuniandikia ujumbe wako kwa njia ya comment section ukitueleza ni kwa namna gani ambavyo kwa upande wako wewe umeyachukulia mazungumzo haya ya Dotto Magari.
Basi ndio tutaamini. Maana sasa mnaongea tu. Muone kitendo, muone na sababu na ushahidi. Wasomi mnasema nini? Ushahidi. Evidence sio nini? Evidence. Tuone evidence. Acheni maneno maneno. Evidence miona? Tuone evidence itumwe ndio tutajua kweli mdogo wetu ulitudhalilisha. Evidence hamna, mnaongea nini? Kaeni kimya kwanza muone evidence imetoka. Mtakuja kuzalilika. Kama hakuna basi acheni fujo, acheni fitina na majungu. Mdogo wangu hajafanya chochote, mdogo wangu msanii mkubwa na mwamba. Mwamba.
Asalamu alaikum Mtanzania mwenzangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa tena mimi kujaribu kuzungumza nawe au kuzungumza nanyi mambo kadha wa kadha kwa maslahi na mustakabali wa taifa letu. Jina langu naitwa mwanaharakati huru Cyprian Majura Musiba. Nazungumza kutokea hapa jijini Arusha. Na mimi nikitoa maoni yangu kama wengine wanavyotoa. Nimejaribu kufuatilia taarifa moja inasambazwa na mwanaharakati ambaye anafanya kazi zake nje ya nchi, Maria Sarungi. Taarifa hiyo ikihusiana na kama mtakumbuka Mtanzania mwenzangu, sakata lile la Tundu Lissu kushambuliwa na watu inaodaiwa wasiojulikana. Sasa kuna gazeti moja The Guardian la kule Uingereza limetoa taarifa moja likituhumu moja ya mitandao ya simu hapa nchini kuhusika kutoa taarifa the way namna mwenendo na alivyokuwa anafanya Tundu Lissu. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba nadhani kuna upotoshaji mkubwa sana Ambao unafanyika na baadhi ya wanaharakati wenzangu wanaopozi serikali. Na wakati mwingine wanaweza kuwa wanafanya upotoshaji kupitia mitandao kwa sababu wanajua raia walio wengi pengine hawafuatilii haya mambo ya social media na hata taratibu gani kila nchi inafanya kuweza kuimarisha usalama wa taifa lake. Ukisoma hiyo taarifa ya gazeti ya The Guardian la Uingereza, hakuna connection yoyote ya kushambuliwa kwa Tundu Lissu na hiyo taarifa. Imeeleza mambo mengi, lakini hiyo kufanya kwamba hivi ni kweli tracking ni iliweza kufanyika kwa Tundu Lissu tu, kwamba kupitia huo mtandao ambao sihitaji kutaja jina kwa maslahi ya kibiashara, kwa Tundu Lissu peke yake, na ni kwamba tracking hazijawahi kufanyika katika nchi hii isipokuwa tracking ilifanyika kwa Tundu Lissu tu. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba kuna upotoshaji mkubwa sana unafanyika katika nchi yetu sasa kupitia mitandao ya kijamii. Ni upotoshaji ambao hauna maslahi kwa taifa letu. Kwa nini nasema hivyo? Wanataka kuhalalisha kuanza kuchafua nchi yetu kwa tukio hilo la nyuma. Hakuna mtu anayesapoti. Mimi narudia tena, hakuna Mtanzania yoyote ambaye anasapoti haya yanayoendelea katika nchi yetu. Na hata hilo swala la kushambuliwa kwa Tundu Lissu pia hakuna Mtanzania aliyokuwa na support. Ni mambo ambayo kwa mtu mwema, kwa mtu ambaye ana imani yoyote ya dini yake, anafika kanisani au msikitini, hawezi kusapoti matukio kama hayo, hususan lile tukio la Tundu Lissu pamoja na matukio mengine yanayoendelea katika nchi yetu. Niliwaambia kiko wapi? Na kuuliza wewe Mange Kimambi, kiko wapi? Kiko wapi? Yaani hakuna maandamano ambayo yaliwahi kusapotiwa na Mange Kimambi na Maria Sarungi yakafanikiwa. Hamna. Hamna. Niliwaambia mimi kwamba Watanzania wanajielewa, Watanzania wanajitambua. Watanzania kiutamaduni huwezi kulinganisha na taifa lolote lile duniani. Utamaduni wetu sisi ni utamaduni wa kupendana, pamoja na mambo madogo madogo ya chuki, kutofautiana kimitazamo, kutengenezeana mizengwe, kuchafuana kwa viongozi. Nadhani hatujafikia hatua ya kwamba leo Watanzania tuingie barabarani kwa lengo la kutaka kumuondoa kiongozi. Haijawahi kutokea na haitotokea. Tanzania namna ilivyojengwa, ilijengwa kwamba tuishi pamoja, tujenge nchi yetu pamoja, tushauriane pamoja, kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya uongozi. Na ndivyo hivyo tulivyoumbwa, ndivyo hivyo tulivyoumbwa. Na hauwezi ukaitenganisha Tanzania na amani ya dunia. Huwezi kuitenganisha Tanzania na amani ya dunia. Sisi ni taifa pekee ambalo mataifa yote duniani yanatamani kuja Tanzania kufurahia maisha, kutengeneza uwekezaji, kutengeneza mahusiano. Raia wa nchi zingine wanakimbilia hapa kama sehemu yao sahihi ya kupumzika wanapokuwa na stress zao huko nje. Sasa ni kitu ambacho hakiwezekani kwamba uanzishe vurugu nje ya utamaduni wetu sisi kama tuliojiwekea. Waasisi wetu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alijenga nchi hii kwa misingi ya kutatua matatizo yetu kwa kuzungumza, kwa kuongea, kwa kushauriana. Yanapotokea matatizo makubwa na ajenda kubwa kama za raia kupotea, kutekwa, kuuawa, kama nchi tunatumia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama Pamoja na sisi Watanzania wenyewe kushauriana, kushirikiana, kuweza kuondoa ama kulimaliza kabisa hilo tatizo. Maana yapo, hatuwezi kujidanganya kwamba hayapo, yapo, lakini yasitumike kuleta vurugu kwa sababu hayo matatizo yapo. Mimi kama mwanaharakati napinga, nayapinga kwa nguvu zangu zote, lakini kupinga kwangu hakuwezi kuhalalisha kuleta mgawanyiko na vita na vurugu kwa sababu ya kwamba matatizo yapo. Tutafute namna ya kuyamaliza na kuyaondoa. Lakini pia tuangalie sheria zetu. Sheria zetu zinasemaje? Sheria zetu zinatuelekeza tufanye nini. Kwa hiyo kama raia, kama wananchi, tujaribu kuwapa elimu, hasa wale mainfluencer. Wapeni elimu raia wetu au wananchi wasioelewa mambo haya yanavyokwenda kisheria na kitaratibu, sio kuchochea kwamba tuandamane tugawanyike na nini na nini. Kwa hiyo Mange Kimambi, ujumbe wako bana, mimi nakwambia tu kwamba kiko wapi. Nilikwambia maandamano Tanzania ni haramu, ni haramu hata kwa Mwenyezi Mungu. Yaani kwa nchi kama ya Tanzania kuanzisha maandamano kwa nia ya kuleta vurugu ama kutaka kuwa na lengo la kumuondoa kiongozi wa nchi hii nchi, hilo swala halitotokea na halitokuwepo. Hii ndio Tanzania ambayo sisi tunaijua ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakina Rashid Mfaume Kawawa, wakina Edward Moringi Sokoine, tunaowajua sisi wale, wakina Sykes wale, machifu wetu kina Chifu Mkwawa, kina Chifu Mirambo, Walifanya kazi kubwa ya kuifanya nchi hii iwe moja. Na umoja huu haukuja wenyewe. Umoja huu ulitengenezwa kwa misingi na utu ili taifa letu libaki kuwa moja. Kwa hiyo Mange Kimambi, wewe uko Marekani unashawishi watu waingie barabarani. Uko Marekani wewe na familia yako. Maria Sarungi dada yangu akana maalum huyu, na wewe uko nje ya nchi unashawishi watu waingie barabarani. Kwa Tanzania hii hiyo haipo na haitowezekana. Haitowezekana hiyo. Na mnakuwa mnajidanganya tu. Njooni tujenge nchi yetu hapa Tanzania, maisha yaendelee. Mambo ya chuki chuki, kwa nini mnajenga chuki ambazo haziishi? Samehe 7 mara 70. Hata kama mimi nilikukosea, si nani alikukosea, samehe 7 mara 70. Sisi wanadamu tunashauriwa hata na vitabu vya dini, hata na maaskofu na wachungaji wetu kwamba tuwe na tabia na hata zile sheria za Mungu zile, kuna sheria inayosema tusameheane. Sasa kama wewe huwezi kusamehe mwenzako, wewe sio binadamu wa kawaida, utakuwa shetani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.